Hello shabiki wa Simba Sports Club. Hello shabiki uliyechagua Ahmed Ally TV kuwa kituo chako namba moja kwa habari za kimichezo na burudani. Huu ni wakati sahihi kwako wa kusubscribe ili usipitwe na matukio mbalimbali ya kimichezo yanayohusiana na klabu yako pendwa kabisa ya Simba Sports Club. Hii ni baada ya Simba kujihakikishia kufuzu kwenda hatua ya robo fainali barani Afrika kwa mara tano mfululizo, yani ndani ya misimu mitano Simba amecheza mfululizo misimu yote hiyo mitano na kujihakikishia msimu huu kuwa katika nafasi nzuri zile za lenki za kafu barani Afrika. Kumbukwe Simba walikuwa wakichuana na timu kadhaa barani Afrika, lakini timu hizo zimeweza kusaliti amri na kuipatia Simba heshima yake mpaka kufikia Simba katika nafasi hii ambayo nakuta kukujuza hii leo katika chaneli yako ya Ahmed Ally TV. Bwana Simba kabla ya mchezo wa hapo jana alikuwa kwenye wakati mgumu sana baada ya mtani wake Young Africans, kama angeweza kuushinda mchezo ule dhidi ya MC Alger angepanda zaidi kutoka nafasi aliyopo saizi mpaka kufikia nafasi ya tano ambayo Simba Sports Club angekuwa nyuma kidogo kuwa nafasi ya sita, yani Simba angekuwa wa sita, lakini Young Africans angekuwa katika nafasi ya tano. Hilo lilikuwa baya zaidi kwa mashabiki wa klabu ya soka Simba na hawakutamani hata kidogo. Ndipo pale Yanga wakatoa sare na kupelekea kuwa katika nafasi na kushuka chini zaidi katika nafasi walikuwa nafasi ya 10, wameshuka mpaka nafasi ya 15 kwa ubora barani Afrika. Bwana Simba kapanda sasa, ikumbukwe barani Afrika yuko namba moja ni National Al Ahly na pointi 57, ana pointi 74. Namba mbili Esperance na 57, namba tatu Mamelodi Sundowns na 47, namba nne Zamalek ana 42, lakini namba tano ni kipenzi cha mashabiki yani Simba Sports Club. Baada ya Simba kuwa katika nafasi hiyo nzuri, watani wao Yanga wametoka katika nafasi ya 10 ambayo walikuwepo na kushuka mpaka nafasi ya 15. Hii imewagharimu sana baada ya kushindwa kwenda katika hatua iliyofuata ya mashindano haya ya robo fainali ya CAF Champions League katika hatua ya robo fainali barani Afrika. Basi kama wewe ni mwana Simba na umelikubali hili, hakikisha una subscribe.